Hivi karibuni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Innocent Bashungwa, wakati akihitimisha hoja ya mapato na matumizi ya wizara hiyo iliyoomba kiasi cha shilingi trilioni 8.7, alisema serikali inatambua mchango mkubwa wa wamachinga katika kukuza uchumi. Hivyo aliwaelekeza viongozi wote wa mikoa, wilaya na halmashauri kuhakikisha vitendo vya kuwanyanyasa machinga kwa kutumia nguvu katika kuwaondoa na kuwapanga, ikiwemo kuharibu bidhaa zao kama ilivyotokea kwa jiji la Mwanza, vinakomeshwa. Bashungwa alisema katika kuboresha miundombinu ya kufanyia biashara kwa wamachinga, serikali imechukua hatua ya kuwapanga machinga kwenye maeneo rasmi kwa utulivu pasipo kutumia nguvu katika halmashauri zote zilizokuwa na machinga wengi kupitia ofisi za wakuu wa mikoa. Huko mkoani Tabora, wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga wametoa malalamiko yao kwa mbunge wa jimbo la Tabora mjini Emmanuel Mwakasaka kwa madai ya kuwa zoezi hilo liliingiwa na dosari katika manispaa hiyo. Na hii ni sehemu ya video katika mkutano wa mbunge huyo wakati akisikiliza kero za wananchi katika kata ya Chemchem.
Tena nimeamua mwingine yuko soko kuu hapa, yule ni mlemavu, asubuhi anaondoka anakuta kwamba wamebomoa banda lake na vitu vyake vyote wameharibu. Sasa ile sio sawa sawa, na sisi wengine katika mambo kama hayo tutaendelea kusema, na labda niwaambie kuhusu hii bomoa bomoa, bado tunasubiri nini kitatokea, halijaisha, kwa sababu maumivu ya wananchi bado yapo, tunajua, hasa wale walioonewa. Kwa hiyo mimi nikwambie tu mwenyekiti wangu wa mtaa, nimemwomba pia mheshimiwa waziri kuja naye hapa. Kwa hiyo halitaishia kwangu tu, na ameniahidi kwamba tutakuja wote ili pia na yeye aweze kusikia. Lakini ninawaomba sana wanatabora, ninawaomba sana mabosi wangu, nyie mlionichagua, kwenye ukweli sema, asikunyamazishe mtu, kwa sababu ukikaa kimya utawaumiza na wengine. Unaomba maswali mengine.
Toka tumevunjiwa hapo, sehemu yoyote sina. Na
Kwa hiyo wewe ukupangiwa popote.
Yani kila nikienda waniambia mama njoo ofisi za machinga, naenda. Nikienda mheshimiwa nakwambia hivi, subiria subiria kidogo, nafasi bado. Umeona? Wengine ukiwa na pesa unapata na unapewa nafasi mtu mmoja.
Mheshimiwa Mbunge, kwa jina naitwa Sijaona Juma, mfanyabiashara hapo soko la Kasoma, jirani yangu huyu Kasimu. Mimi na Kasimu na uongozi wa soko tulienda manispaa kufuatilia kuvunjiwa, na tukaambiwa nyinyi pale hamtovunjiwa, tutawatoa kwa sheria kwa sababu ni wateja wetu, sisi ni wafanyabiashara tunalipa manispaa. Wakatuambia tuboreshe meza zetu, tuweke mabati mapya, turudi nyuma. Tulirudi nyuma tukaweka mabati mapya, tukaja kuvunjiwa na kupeleka pale chini, alafu walikwenda kutuweka mita moja watu wanne. Twende tukupeleke ukapashuhudie. Baba yangu, tuna uchungu mkubwa.
Asante sana.
Napenda kukufahamisha hii bomoa bomoa, mtu namkuta mama ana meza yake na anabomolewa, anapelekwa kule, halafu meza hapewi, ana mkopo, ana mtoto na anasoma shule ya kulipia. Sasa mheshimiwa, meza wamegawa meza, wamechukua wakubwa ambao walioandikwa hawajapewa. Mheshimiwa, unanisaidiaje? Akiwemo na dada yangu na ana mkopo anadaiwa mpaka jana tu wamekuja
Kwa hiyo wamepewa ambao hawahusiki.
Hawahusiki. Unakuta wakubwa wanapewa meza na wana mameza.
Tuliandikisha majina mwezi wa 11. Wakasema tumeandika watu 900, vibanda viko 514. Ina maana wanapewa wale wa 514, sisi wengine tumekosa, tutapanga wapi? Wameenda kutupa chini pale, maji yamejaa.
Ni mfanyabiashara mtaa wa Salimini hapo, ambapo nimelazimishwa niwe machinga wakati sio machinga. Ushahidi ambao ninao ni mpangaji pale kwa marehemu Mzee Kalingonji. Wamekuja wamevunja banda langu usiku, wamebeba viatu, umeona banda nikakuta hamna kitu.
Kwa hiyo walikuibia.
Walinibia ndio, kwa sababu walikuwa na makundi matatu. Umeona?
Ushahidi ambao ninao mimi soko mmachinga ni huu hapa. Huu hapa sio mmachinga mimi. Nalazimishwa kuwa mmachinga. Sasa sijui serikali inasemaje hapa.
Ndugu, umemaliza?
Nafikiri nimemaliza, ila ninachoomba mimi wao waje wanijengee banda langu kwa sababu niko kwenye eneo la mtu namlipa kodi na zaidi ya miaka 15 pale.
Mimi ndugu yangu swala lako nitalifikisha. Yaani narudi tena. Mimi unajua kisemeo mlinipa. Mimi nasemea bungeni. Pale bungeni nilikuwa namwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, yeye ndo tulikuwa tunajadili bajeti yake ya ofisi ya Waziri Mkuu. Nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi sipingi kabisa zoezi la kuwahamisha watu kwenda sehemu nzuri mlizowatengea kwa ajili ya kufanya biashara. Nikasema hilo sipingi, ila ninachopinga utaratibu uliotumika. Nina ushahidi. Nikamwambia wako watu wanajigaia vibanda wenyewe pale manispaa. Nilizungumza hivyo na sikuwataja majina, na nikasema hivi hivi, nyie serikali, hata kama mlikuwa mna haraka sana, kwa nini msingesubiri mwezi wa Ramadhani ukaisha na Kwaresma ikaisha? Ndivyo nilivyosema, na klipu ile ipo. Lakini nikasema kuna watu wameandika mpaka mtoto anayenyonya kwamba watu hawa wanajigaia vibanda, wanawaacha maskini, wanawapa matajiri. Haya, kosa langu lipi? Ndugu zanguni wanachemchem, kosa langu lipi? Nifumbe mdomo tena? Nashukuru hata Mheshimiwa mkuu wa mkoa kaunda tume, walinipigia leo na simu wale watu wa tume. Nikamwambia nawashukuru sana kumenipigia simu. Mnataka niwape ushahidi? Nikawatupia ule ushahidi kwamba mimi ninao ushahidi hata wa mama mmoja haoni, alikuwa maeneo haya ya Kidongo Chekundu. Yule mama haoni, wamemtoa kwenye kibanda chake, anaongozwa kwenda kwenye eneo lake. Hawa kina mama waende wapi? Na naomba niwaambie, kumbe yuko hapa, ndio huyu mama. Nitaomba ili asisimame muda mrefu. Hebu mama, sema kidogo, kulitokea nini?
Ilitokea mimi kuvunjiwa nyumba yangu,
Ulifanyaje?
ilivunjwa mimi sijui kosa lake,
Wakati inavunjwa ulikuwa na taarifa?
sina.
Walikuja wakakuvunjia tu.
Nikakuta asubuhi imevunjwa na vitu vyangu vyote vimesambaa.
Pole sana,
Sasa sina hela.
pole sana. Mwache umama kakae. Wako wengi wa mama wa namna hii.